Day 2 na day 4 nitakuwa na rafiki yangu wa karibu kabisa hapa, mwalimu mwenzangu anaitwa Rodrick Nabe. Rodrick Nabe is a corporate trainer, amekuwa mkufunzi wa makampuni na taasisi mbalimbali Tanzania hii, amekuwa mkufunzi wa makundi mbalimbali ya wajasiriamali, lakini leo tumepata nafasi ya kuwa naye katika mafunzo yetu haya ya leo. Anakwenda kutufundisha digital skills with AI integration, na mwisho kabisa nitapata nafasi ya kutengeneza case study ya washereheshaji kwenye eneo la digital skills with AI. Nitambue uwepo wa ma-MCs, washereheshaji wenzangu walioko hapa. Nyosheni mikono niwaone. 1, 2, 3, 4. Haya, case study ni ya kwenu pale mwalimu atakapokuwa amemaliza. Wangapi wanamkaribisha Rodrick Nabe kwa kumpigia makofi mengi sana? Tunaomba tumpe muda, masikio na ushirikiano mkubwa, ili kile ambacho Mungu amemjalia kuwa nacho basi na sisi iweze kuwa sehemu ya maisha yetu. Rodrick, these are trainees.
Asante sana, asante sana jamani, habari za asubuhi. Jana nilikuwepo, lakini jana nilikuwa mwanafunzi, kwa hiyo nimejifunza vitu vingi sana kutoka kwa walimu wetu. Naomba tuwaongezee makofi jamani. So today tutapitia kwenye digital skills na naamini kabisa kwamba kila mmoja hapa kwa namna moja au nyingine unatumia digital platforms na una digital skills ambazo unazitumia kwa level yako. Kila mmoja kwenye level yake, inaweza ikawa basic, inaweza ikawa advanced au intermediate, lakini wote tunatumia digital platforms. Na kwa era yetu AI imetukuta tukiwa tayari tunatumia hii mitandao. Sasa ukizungumzia AI watu wengi wanajua tu ChatGPT, lakini AI ni pana sana. Kwenye group nitawatumia orodha ya baadhi ya AI ambazo zinatumika, ziko zaidi ya 200. So wengi tunajua moja tu, ChatGPT. So wangapi ambao tuna smartphone? Una smartphone? Wote? Kuna mikono mingine hainyoshi. Okay. Wangapi tunatumia digital platforms? Wangapi hawapo Instagram, Facebook? Haupo kabisa huko. Ina maana sisi wote tupo. Wangapi hawapo? Sijaona mkono nilipouliza. Ehe, sister hayupo. Ehe, mama yangu hayupo. Ehe, hata Gen Z. Ha.
Hebu onyesha mkono vizuri nione. Onyesha mkono kwa uaminifu na ambao
Okay, sawa. So wale ambao hatupo kwenye digital platforms, inawezekana kikakukuta kilichomkuta Nokia na BlackBerry. Unakumbuka eh? Alikataa kutoka kwenye analog kwenda kwenye digital, na wote tunajua kilichomtokea, aka phase out kwenye soko. Kwa hiyo na wewe kama hautokuwepo kwenye mitandao, kuna vitu ambavyo hautojifunza na kuna fursa hautozipata, kuna information hautozipata kabisa. Utakuwa unazisikia tu labda kwenye traditional media, kwenye redio, kwenye TV na hata kwenye umbea umbea watu wakiwa wanazungumza. So however much ambapo tunatumia hizi digital platforms kila siku itabidi tuji upgrade kwa sababu right now technology inabadilika kila siku. Zamani walikuwa wanasema kwamba ili technology ibadilike kutoka kwenye labda analog kwenda kwenye digital ilikuwa inachukua sijui miaka 100 mia ngapi. Right now it's just a few months, tayari imeshabadilishwa. Unasikia ChatGPT 1.0, ChatGPT 2.0. Maana in just a month wamesha upgrade vile vile vitu. Nimepata nafasi ya kuzungumza kwenye platforms nyingi za wajasiriamali, akina mama, corporates na hata watu binafsi na mpaka vikundi. So I've met a lot of people, na kitu ambacho nimegundua kwamba Jinsi tunavyotumia mitandao, wengi wetu tunatumia not even 10%. Kweli sio kweli? Not even 10% of what we use. Hata kwenye makampuni, angalia website za taasisi kadhaa, utakuta either it is malfunctioning au ukiingia mle yani huelewi unaenda wapi. Na hiyo ni website ya taasisi ya serikali au ya kampuni kubwa. Nenda kwenye social media zao. Hata sisi tukiangalia kwenye social media zetu utakuta yani ni majanga. Mtu akiingia pale haelewi wewe ni mjenzi, wewe ni mpishi, wewe ni yani haelewi, yani vurugu vurugu. So I've also learned all that. Lakini tukija kwenye digital skills, tujaribu kujiuliza, which platforms do we use most? Tujaribu kujiuliza hilo swali. Which platforms do you use most? Tufanye tathmini. Wangapi tunatumia Instagram with a show of hands. Okay? Facebook. Okay? Mara nyingi wanaotumia Instagram wanaunganisha na Facebook, eh? Lakini kuna wengine hawataki kabisa Facebook. Okay, LinkedIn. LinkedIn. Okay, wanapungua. X. Watu wanaopenda politics na nini na nini, watu wenye akili nyingi sana. Haya, WhatsApp. Telegram sometimes, eh? Pinterest. Kuna wengine hawajawahi hata kuisikia, si ndio? Eh? Na zipo nyingi nyingi sana. WeChat zipo nyingi nyingi sana. Kwa hiyo wewe fanya evaluation yako. Kama ulikuwa una mawazo potofu kuhusu social media au digital platforms, naomba nikuonyeshe hiki kitu. Hii site inaitwa Social Blade. Social Blade ina rate watu wanaotumia digital platforms na inaweza kupima na inakusanya metrics za kiasi wanacholipwa hii website hii. So tukiangalia kwenye popular YouTube creators in Tanzania, namba moja ni nani? Ni Diamond Platnumz. Anakuja Jmondi na nani na nani, then wanakuja hizi TV mbili hizi. Nilikuwa naangalia nikajiuliza, kwa nini watu wanafanya vitu vya ajabu kwenye social media? Mtu anaenda anaweka kitanda barabarani, anacheza uchi na nini na nini. Some of them wameshagundua how much it pays and they are willing to do anything. Kwa hiyo the more you talk about that person, the more anavyoingiza. Kwa hiyo kadri mnavyomsema, bwana huyu anatembea na wanawake sijui na nini na nini, hatulie, yeye anafanyaje? Anaingiza. That's how social media works. There is no bad publicity when it comes to digital platforms. Kwa sababu bad publicity, unapoanza kumsema, unapoanza kwenye comments pale mnajibizana, nini, hiyo ni engagement kwake. Hiyo ni hela kwake. So if you look at what Diamond makes per year, naomba tuzibadilishe kwa hela ya Kitanzania, $2.1 million kwa Tanzania shilingi ngapi? Tupige mahesabu. Eh? In the last 30 days, hizi ndo views ambazo amezipata. Monthly estimated kwa mwezi, monthly dola 277,000 ni kama shilingi ngapi kwa mwezi? Shilingi ngapi jamani? Tunaomba mmoja apige hii ya mwezi na mwingine apige hii ya mwaka. Ya mwezi 277,000 Thousand. Yes? Kwa mwezi ni kama shilingi ngapi jamani? Yes? 500,000?
700.
Eh?
Saba na
700,000. Jamani, hii ni dola hizi. Hizi ni dola jamani.
Hiyo ni dola 277.
Ni dola 277,000.
Dola saizi inacheza kwenye 2600.
Ehe. Sasa tuchukue 200,000, hii ni 200,000 eh? Dola 277,000 mara 2,600,
600.
milioni 700, Si ndio?
Milioni 720.
Eh? So tuseme he makes milioni 700 kwa mwezi through YouTube. Si atacheza uchi jamani? Hapa tujazungumzia anazotengeneza kwa mwaka, hapo bado hajapata zile endorsement deals. CRDB hawajamuita, Simba hawajamuita, Pepsi hawaja, lakini hizi deals zote amezipata kwenye social media. So this is how powerful digital platforms are. Kwa zamani tulikuwa hatujali what you put on social media. But right now everything you put on digital platforms counts. Either inakuletea wateja, inatengeneza visibility ya kampuni yako au activities ambazo unazifanya. When we look at these social media platforms na tukaangalia engagement, recently I did a research, Facebook ndo inaongoza with over 3.5 billion users. Then inafuata WhatsApp, YouTube is next, Instagram, TikTok, then kuna hizi nyingine nyingine hizi hapa. So at least hii mitandao mitano ya kwanza, Facebook, WhatsApp, YouTube, Instagram na TikTok, hii ndio tunaitumia sana. Lakini hata kuna hii mingine ambayo hata huku Tanzania, mfano Reddit hazitumiki sana, Snapchat, but there are people who are using it huko nje. Sasa digital platforms tunaweza tukazigawanya katika categories kadhaa. Category ya kwanza ni professional and work platforms. And we shall also do a practical simulation of how we can use these platforms. Kwa sababu sisi wote tuko kwenye corporate settings. Tunasikia Zoom, tunasikia Google Meet, lakini wangapi ambao tunaitumia ipasavyo? Wengi wetu tunaingia kama participants, si ndio eh? Sasa wakikwambia you're the one who is supposed to host, utaweza hata kutengeneza link ya Google Meet? Utaweza hata kutengeneza link ya Zoom ukacoordinate ile meeting? Mtu anawasha mic yake yuko barabarani, unaweza ukamute? So hizi ni professional and work platforms. Then kuna e-commerce platforms. Hizi tunazitumia kununua vitu, na nyingi utakuta kwamba zimetoka nje, lakini zipo za Watanzania ambazo nazo zinauza vitu. Then we also have learning platforms, Coursera, Udemy, na kuna watu ambao wanasoma wanapata cheti kabisa cha digital skills kutokea Udemy, anasoma online, au Teachable anasoma online. Zipo platforms nyingi sana. But when we talk about digital skills, tuna maana gani tunapozungumzia digital skills? Ni basically uwezo wako wa kutumia tools za kidigitali kuongeza ufanisi, kuwasiliana vizuri, kutengeneza maamuzi mazuri na pia ubunifu. Uwezo wako, your ability kutumia hizi platforms na tools za kidigitali. That's it. That's digital skills.
Uwezo wa kutumia mitandao ya kidigitali au tools za kidigitali. Sasa mama yangu hapa, yeye amezaliwa kwenye generation ambayo digital platforms zilikuwa hazipo. Yeye ni BBC, eh? Nasema born before Christ. Born before computer, eh? Born before computer. Lakini hiyo haimaanishi kwamba ubaki kwenye born before computer. Lazima mama ufungue Instagram, kama una kampuni uanze kuposti activities zako ili watu waanze kuona kinachoendelea, kwa sababu some of us hatuna uwezo wa kulipa media hizi mainstream media, kulipa tangazo milioni 2, milioni 3 kwenye redio au kwenye TV, hatuna uwezo. Lakini una uwezo wa kutengeneza akaunti yako. Digital era imetupa uwezo, unaweza ukawa na TV yako na ikacompete na Clouds Media. Si tunaona mfano wa Millard Ayo, eh? Eh. He's using digital, lakini ukiangalia he's competing with companies, Global TV, Clouds Media, sijui na Wasafi. Zile ni entities, kampuni ambazo zina budgets and budgets. And this, huyu ni mtu mmoja alianza na blog. So the information age au the digital era inatupa nafasi kwamba wewe kama mtu wewe una uwezo wa kucompete na giant. Cha msingi tu ni kujua hizi skills ambazo tunazizungumzia. Level ya kwanza ni basic skills. Kwa hiyo tuanze kujiuliza, nina uwezo wa kutuma email inayoeleweka, subject line vizuri, body, kila kitu. Naweza nika-attach mpaka vitu vingine, naweza nika CC, nika BCC na hayo mambo mengine. Lakini basic nyingine ni Microsoft Word. Very basic. Kwa sababu when you go to digital platforms you will need to type. Sasa kama hujajifunza kutype itakuwaje kule? Kwa hiyo lazima ujifunze Microsoft Word. Ni kwamba tunatumia pia simu zetu, lakini kama unatumia kwenye laptop lazima ujifunze typing skills. Then creating PowerPoints, Microsoft PowerPoint. Online kule tunatumia PowerPoint ya Google PowerPoint. Excel pia, namna ya kutumia Google Sheets, kuingiza data, kufanya analysis, calculations, and then tunakuja kwenye internet search skills, namna ya kutafuta information kwenye search engines kama Google, kama Mozilla na search engines nyingine. Then tunakuja kwenye intermediate digital skills. We come to social media marketing. Nina biashara yangu, nawezaje kuitangaza kidigitali? So kabla hatujaendelea hapa, naomba tuangalie akaunti zetu za Instagram au Facebook. Hebu angalia jinsi unavyozitumia kwenye kujimarket wewe, either as a personal brand or as a business brand. How do you market yourself? This is a skill, intermediate skill. Graphic designing. Zamani, MC Revan atakuwa shahidi. Zamani hata dada yangu hapa ambaye anaandaa marathon. Zamani ili uandae tangazo poster, unamtafuta graphic designer, unampa wazo lako, anaanza kukutengenezea poster ambayo utaipost kwenye Instagram au kwenye mitandao. Mnajibizana, badilisha hiki, fanya hiki, usiweke hivi, hii sijaipenda, zile nini na nini. By the time poster inakamilika, umekasirika na yeye amekasirika, unamlipa, yani hutaki tena kumtumia, unaanza kutafuta mwingine. Lakini you go through the same thing. Right now unaweza ukajifunza graphic designing kupitia Canva, ukatengeneza poster yako, kwisha. Au ukaenda kwenye AI ukatengeneza poster, kwisha.
So graphic designers waliobaki ni kutengeneza projects kubwa, kwamba mimi sina muda wa kuandaa posters 20 kwa sababu events zetu nyingine unaweza ukawa wale VIPs au exhibitors anataka atengenezewe poster, wewe huna huo muda. That is when we bring in the graphic designers. Lakini una masterclass, mimi nafanya masterclasses. Una masterclass ya siku moja, you only need one poster. Canva yupo. Email marketing, online meeting hosting, tumezungumzia kuhusu Zoom na mambo mengine. Then cloud storage. Right now everything you do, kama una Gmail account, it is stored kwenye Google Drive yako. Ukitengeneza Google Sheet, ukitengeneza Google Form, ukitengeneza chochote, na hata picha ambazo unazipiga Google One inazicapture, inazistore kule. So we should be very careful of what we put online kwa sababu it is stored. And then tunakuja kwenye AI. Kwenye module ya pili tutazungumzia AI. AI digital skills, prompt engineering. Tunatumia ChatGPT, lakini there is a difference between kumwambia ChatGPT nitengenezee proposal na ChatGPT nitengenezee proposal ya event ya tarehe fulani, nitakuwa na CRDB, NMB, sijui na nani na nini. How you prompt it, hiyo nayo ni skill nyingine and we shall try it today. AI image generation, namna ya kutengeneza picha. Tumeona picha zinatengenezwa za AI, kama mtu sio mtu, lakini AI. Ukiachana na image, kuna video. Kuna video zinatengenezwa kupitia AI. Kuna video moja TM tumeituma kwenye matangazo, ilitengenezwa na AI. Unaweza ukafikiri ni mtu kabisa. That is where we are going. AI inaweza ikatengeneza kitu as similar as a person. Then automating tasks using AI, kwamba wewe haupo lakini kila kitu kinaenda vizuri. Kama umewahi kupata automatic emails, maanake hao watu wamesha automate hizo tasks. Ukiingia kwenye email ya mtu au kwenye website ukabonyeza something ikakuomba email yako, the moment ukisubmit ile email unakuta kuna email imetumwa kwenye email yako as fast as that, then wamekutumia tena kitu kingine, automating hivyo vitu. Kuna vingine mfano sisi tuna event tarehe 28. Kwa hiyo watu wa IT wametutengenezea mfumo ambapo ukienda kulipia tiketi yako, mimi sihitaji kukupa tiketi, inakupa kila kitu. Ukisha ingiza majina yako na namba ya simu na email, ukalipia, ukabonyeza pale pay, inakutumia push notification. Ukishalipia inakutumia tiketi yako yenye QR code. Done. Unasubiri tu event, unakuja una scan, imeisha. Automated hizo. And then data analysis using AI. Najuaje kwamba event yangu ilienda vizuri? Najuaje kwamba mahesabu yameenda vizuri? Kwa kutumia data analysis. And then tunaenda kwenye advanced digital skills. Sasa hapa ni tunaingia kwenye professionals, kwenye digital skills, watu ambao wamejikita kwenye eneo hilo. Website development, kuandaa website, tovuti, data analytics, matangazo ambayo tunayaona. Unaingia YouTube unakuta kwenye sidebar pale tangazo limekuja, kuna wataalamu ambao wanafanya hizo meta ads. Umefungua application fulani unataka kucheza game, tangazo linajitokeza pale, kuna wataalamu wanatengeneza hizo ads hizo. Then tunakuja kwenye cyber security. Later on nitawaonyesha kitu ambacho we have to be very careful with the digital era. Information zozote tunazoziweka mtandaoni, we have to be very sensitive na information zetu, kwa sababu AI hawezi kujua kitu ambacho hujampa. AI ana mirror akili ya mtu. Kwa hiyo ukimfeed details kama mwaka wako, familia yako, maana yake ana capture ile information, anaistore. Ukihitaji au mtu mwingine akihitaji, kama umeiweka public, Anaitoa. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo kama umeandika si leo nimeachika, si nini akanifanya vibaya nini, ina capture. So siku ukienda kwenye interview, kama yule interviewer ni mtaalamu anasema naomba kujua kama MC Revan amewahi kuachika, ina pull information yote, inamletea yule mtu. Then automation tools ambazo zinatusaidia kurahisisha kazi. Wangapi ambao wanatumia DSTV? Umewahi kuchat na ile chatbot ya DSTV? Ukiingia WhatsApp kuna namba yao, ukamwambia hi, wanakuambia unataka nini? Nataka kulipia. Ingiza sijui namba ya simu, sijui nini na nini na nini, mpaka unakuja unalipia. Ile ni automation. Pale hakuna mtu, wao wamesha seti mitambo yao. So digital skills zinatusaidia kwenye hivi vitu vinne. Kwanza kwenye kuongeza ufanisi, kwenye productivity. So jinsi ambao ulikuwa unafanya kazi zamani, ukiongeza digital skills na AI skills, utajikuta kwamba productivity inafanyaje? Inaongezeka. Lakini cha pili, kwenye communication. Kuna watu ambao hawawezi kuandika email from scratch au message from scratch, especially a corporate message. Bosi wako amekuambia kwamba kesho utaenda kwenye event utatuwakilisha, naomba uandae speech kwa ajili ya kampuni yetu. Kichwa kinafanyaje? Kinauma. So in order for you to simplify that, unatumia digital skills, AI na vitu kama hivi. Communication kwenye marketing, decision making, unaweza kupima hii project tumefanya mwaka jana na hii project, weka data zote kwenye platform fulani, ChatGPT au Gemini, and then mwambie compare hizi projects zote, ipi ambayo tunaweza tukaendelea nayo. Inakupa data zote kwamba kulingana na jinsi mlivyofanya, project B is more valuable kuliko project A. Innovation kwenye upande wa ubunifu, kuna vitu ambavyo vimebuniwa kwa sababu ya digital platforms. Ma MC, hii mnalijua. Zamani tukiwa tunaingia kwenye harusi tulikuwa tunakuja na kadi za karatasi. Kweli sio kweli? Sasa hivi ni e-cards. Kadi ipo kwenye simu, wanafika pale, mtu anaskani na unaingia. Mwingine akija kama amekopi ile message, inamwambia hii kadi imeshatumika. Done. Innovation hizo zinatumika hizo. Now if you look at the core skills, zipo tatu za digital skills. Cha kwanza ni literacy, alafu data na communication. Yaani tukizungumzia kuzi summarize digital skills, tunakuja kwenye maeneo matatu. Literacy, ufahamu wa digital skills. Understanding masuala ya software, jinsi hardware inavyofanya. Kwa mfano, wangapi wanajua jinsi tulivyo connect laptop na smartboard? Wangapi wanaelewa hiyo system hardware jinsi inavyofanya kazi? Tunyoshe mkono. Nyosha vizuri tuone. Okay? 1, 2, 3, 4. Sawa? Kwa hiyo tumetumia HDMI kuconnect hapa. Tusipotumia HDMI, what else can we do? Yes. Screen sharing. Tusipotumia screen sharing, what else can we do? Bluetooth, eh? Bluetooth, si ndio eh? So kwenye digital platforms lazima uelewe hivi vitu, kwa sababu utaenda sehemu watakupa hardware, software unayo, au PowerPoint yako unayo, wanakukabidhi ile dude, Unaanza kutafuta, ehe, sasa na connect vipi? Kwa hiyo kujua tu PowerPoint peke yake haitoshi, lazima ujue na hardware. Wamekabidhi projector, hakuna HDMI, what do you do? Kuna VGA au kuna waya nyingine ambayo unaweza ukaitumia. Using online platforms securely, mitandao na then kuja kwenye cyber security, data literacy, upande wa data tujue kabisa kwamba he who owns data owns you. Sasa hivi Marekani anatu own kwa sababu gani? Data zetu zote anazo. Mtu ambaye ana own data maana yake ana leverage kubwa sana. Serikali ina data, so they can do anything with your data. Kwenye event ambayo tunaandaa, kuna shirika moja au kuna taasisi moja ya serikali ambayo inasimamia matukio. Kwa hiyo watu wanatakiwa wajiandikishe, wale ambao wanaandaa events zenye exhibition wanatakiwa wajiandikishe kwenye ile taasisi. Usipojiandikisha ile kwenye ile taasisi, wanaangalia kwenye database yako, wanasema ah, okay, fulani huyu hajalipia kibali. Wanampigia venue, wanamwambia huyu usimruhusu kufanya event kwa sababu hajalipia kibali, because they have your data. So data collecting and organizing, na hata sisi ambao MCs na watu wote ambao mnafanya shughuli yoyote ya watu, make sure you collect that data, itakusaidia sana, either kwenye marketing au hata kwenye kutengeneza report au hata kufanya sales, hiyo data itakusaidia. Interpreting reports in dashboards and making data driven decisions. Hiyo ni core skill ya pili, lakini core skill ya tatu ni communication, kuwasiliana. Now communication has three parts. Communication as in terms of, kama unaweza ukachora pembe tatu, mimi naita pembe tatu ya communication. Pembe tatu ya communication, pembe tatu ya communication inafanana hivi. Select. Pembe tatu ya communication inafanana hivi, ina vitu vitatu: written communication, verbal communication and non-verbal communication. Kwa hiyo whether you're communicating via email, via SMS, barua, hiyo yote ni written communication. Then tukija kwenye verbal communication, tunapozungumza sauti, umempigia mtu simu, umetuma voice note kwenye digital platforms, hiyo yote ni verbal communication. And then we come to non-verbal communication, ambapo hautumii sauti, unatumia tu body language. Kwenye taarifa za habari tunaona watu wanaotumia sign language. Hii yote ni non-verbal communication. Kwa hiyo lazima tujifunze hivi vitu vyote. Okay. Lazima tujifunze hivi vitu vyote. Collaboration tools, virtual meeting etiquette. Tukiwa kwenye Zoom meeting, kwenye Google meeting, watu wengi wanasahau kuzima mic au kuzima kamera. Wewe umeingia kwenye meeting, bado uko barabarani, unaacha mic yako, watu wanasikia kule. Konda, naomba nauli yangu. Unamdai konda nauli yako.
Meeting nzima inasikia sauti yako. Kwa hiyo kitu cha kwanza kwenye etiquette ya virtual meetings, umeingia, zima mic, zima kamera, kwa sababu chochote kinaweza kikatokea. Wengine tunafanya meetings nyumbani, watoto wanakimbia kimbia hapo. Kwa hiyo zima mic, sikiliza, ikifika muda wako wa kuongea washa ile mic. Collaboration tools, Google Workspace, Microsoft 360 ambayo ni online, Microsoft Word na nyingine na nyingine nyingine hizo. Kuna activity kamoja ambapo naomba tukafanye, to evaluate. Tuanze labda na WhatsApp. Kuna WhatsApp za aina mbili, eh? Kuna WhatsApp business na WhatsApp ya kawaida, si ndio? Eh? Na wengine wanatumia WhatsApp nini ile GB, eh? Ambayo ni illegal. Lakini tuangalie kwenye WhatsApp. Let us evaluate ourselves. Kama tunatumia vizuri WhatsApp. Nikifungua application ya WhatsApp nitakuwa nauliza baadhi ya vitu ambavyo umewahi kuvitumia. Tuanze na WhatsApp ya kawaida. Kama umewahi kutumia hicho kitu, sema ndio. Sawa? WhatsApp group, broadcast. Wangapi hawajawahi kutumia broadcast? Tunyoshe mikono. Okay? Na wengine hatujui broadcast ni nini, si ndio? Wangapi tumewahi kulink devices, WhatsApp yako na laptop yako? Okay? Aya, wangapi tumewahi kutumia status? Aya, wangapi tumewahi kutumia communities? What is the difference between WhatsApp community, WhatsApp group na broadcast? Naomba tuijadili kwa dakika moja. Wataalamu. Community, group na broadcast. Yes, please.
Labda nijaribu.
Yes.
Broadcast kwanza siijui, labda naitumia lakini sifahamu.
Sawa.
Ila group, WhatsApp group itakuwa ni group hiyo hiyo moja tu ambayo inawahusisha nyinyi ambao mko kwenye group.
Ndio.
Lakini community mnaweza mkatengeneza group zingine ndani ya group ambazo zinaweza zikawa na malengo tofauti, lakini zinakuwa ni siwezi kusema kwa uongo, lakini inakuwa ni group moja inamilikiwa na mtu mmoja.
Yeah. Yeah. Ndio. Okay. Group nani, capacity ya group ni watu wangapi? Mwanzoni ilikuwa 256, eh? Wakaiongeza kwenye 500 sijui na ngapi. Sasa hivi ni 1024. Yeah. Then kama alivyosema community, mfano hii ni group yangu TM Arusha. Hii ni group moja. Hii ni TM Dodoma. Sawa? Alafu hii ni TM Dar es Salaam. Kwa sababu zote ziko under TM, nitatengeneza community alafu nita add hizi group tatu. Sasa wao mtu mmoja mmoja, sisi ambao tupo kwenye hizi group, niki create community automatically ina create ka community kadogo between mimi admin na wewe. Sasa wengi inawachanganya kama sasa mbona Revan amenitengenezea group ya mimi na yeye, kwa sababu wengi hawajajui community how it works. Kwa hiyo anachokifanya ana left ile group. Akileft hiyo group ya wawili hiyo ambayo ni kama ka sub kwenye sub community, maana yake ame left ile community. So TM akituma taarifa kwenye community inaenda kwa kila mmoja ambaye yuko kwenye haya magroup, kwenye inbox ya kila mmoja. Sio kama imeeleweka. Tofauti kwenye group kwamba nikituma TM Arusha inaenda kwa wale pekee ambao wako Arusha. Lakini nikiwaweka kwenye community, manake nikituma itaenda kwenye inbox ya kila mmoja ambaye yuko kwenye hizi groups tatu. Mfano sisi Road to Success tuna community ya watu kama 1800 hivi. Kwa hiyo kama nina jambo lolote sitaki nilitume kwenye group ya kwanza, group nataka wote, manake natuma kwenye community.
Maanake kila mmoja na anapata. Sasa tukirudi kwenye broadcast, tuelewe vizuri broadcast how it works. Broadcast inakuwa kama group, lakini wale wengine hawajioni kwamba wako kwenye group. Wewe host, wewe aliyetengeneza ile broadcast, wewe ndio unawaona. Sio kama imeeleweka? Maanake wewe ukituma ujumbe kwenye broadcast, ujumbe utaenda inbox kwa mtu mmoja mmoja. Ni kama vile bulk SMS. Kama tunajua bulk SMS inavyofanya. Bulk SMS inakuwa na database ya watu 1000. Nikituma message moja inaenda kwa watu wote 1000. Sasa wakati unatumia broadcast, hakikisha kwamba unatuma ujumbe ambao uko general. Usitume ujumbe ambao ume communicate to a personal, yani mtu mmoja kwamba Rehema, habari za asubuhi, tutakuwa na kikao jioni. Manake hiyo Rehema itaenda kwa watu wote 500. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo kwenye broadcast kama unataka kutuma ujumbe uwe general. Unaweza ukasema habari za asubuhi, tutakuwa na kikao saa 4 kesho. Manake wale watu kwenye broadcast umewachagua ni watu ambao wote walihudhuria TM Arusha. Kwa hiyo unawaongeza kwenye ile broadcast, then unawatumia, inaenda kwa wote. Haya, tukitoka kwenye okay, kuna features nyingine za WhatsApp ya kawaida, lakini turudi sasa kwenye WhatsApp ya WhatsApp Business. Archived, eh? Wengi sana wana archive magroup. Kama magroup yana kelele sana, una archive huko. Maana yake huwezi kuona kinachoendelea huko, notification zile hauzipati. Kwenye WhatsApp Business unaongezewa kitu kingine kama ads, matangazo. Kwa hiyo unaweza ukafanya matangazo kupitia WhatsApp na yakaonekana Facebook au Instagram. Then WhatsApp Business pia inakuruhusu kutengeneza catalog. Kama wewe ni mfanyabiashara, unaweza ukaweka bidhaa zako kwenye ile catalog, kwamba mtu akiingia tu pale anaweza akaona kazi unazozifanya. That's why ni tofauti na WhatsApp ya kawaida. Kwa hiyo kama kuna features nyingine ambazo ulikuwa hujui na unatumia WhatsApp, itabidi uanze kujifunza hivyo vitu. Sawa jamani? Kwa sababu muda hauwezi ukatosha tukaanza tena kujifunza WhatsApp kiundani, lakini go to platforms kama YouTube, nenda ChatGPT, muulize nataka kujua WhatsApp kiundani, feature, kila feature inafanya nini, so that next time uitumie vizuri WhatsApp kuliko kuitumia kikawaida. Instagram tunaitumia kila siku. Naomba tuende kwenye akaunti zetu za Instagram. Tuanze na bio. Tuanze na bio. Bio yako inakuzungumziaje? Nikiingia kwenye bio yako naelewa unachokifanya? That is the first question. Nikiangalia post labda saba, kuanzia post ya juu mpaka post ya saba, nitaelewa unachokifanya au nitakuwa confused? Sawa? Lakini kwenye bio pale Instagram gives us an option kuweka link. Sio kama hiyo option tunaitumia jamani. Una YouTube channel au una link ya Google Form unataka watu wajaze, unaweza ukaiweka pale. Una link ya platform nyingine unaweza ukainsert pale, na unaweza pia ukamention akaunti nyingine ambazo ziko affiliated na akaunti yako. Sio kama tunaitumia hiyo. Then tunakuja kwenye vitu vya kawaida. The difference between post, story, reel na live. Tunazijua jamani? Aya, story, no, reel na post. What's the difference? Mtu atusaidie hapa. Kwa nini ni post? Kwa nini nifanye reel? Yes.
Yes. Wewe. Kwa nini ni post? Kwa nini nifanye reel?
Reel inakuwa kama mtu anapenda sana kupata more views. Lakini post mostly inafikia followers wako.
Yeah.
Na kikubwa sana, reels ni kama bado na grow page yako, lakini kama page yako imeshakuwa, you advise sana utumie post.
Post.
Hivyo naweza nikatofautisha.
Sawa sawa. Kwa hiyo ukitumia option ya kupost itaenda kwa followers wako peke yake, lakini ukiweka reel, reel inaenda kwa watu ambao hata hawaja kufollow, wataona hiyo content yako. Changamoto ya reel ni kwamba it is limited. It is limited. Sasa hivi wanaikata, wanakuambia ikizidi dakika 3 hatutawaonyesha watu wengi. Kwa hiyo make sure it is less than 3 minutes. Unaweza ukaweka hata dakika 4, lakini wanakuambia haitoenda kwa watu wengi. So hiyo, then story is like status. Inakaa masaa 24. That means unatakiwa kila masaa 24 unaweka story yako. Haya, tuachane na Facebook na LinkedIn is basically for professional people. Decision makers wengi, corporates wengi wako LinkedIn. Kwa hiyo kama unatafuta funding ya event, unatafuta sijui connection za kazi, hakikisha upo LinkedIn. Na kule unaposti vitu tofauti na unavyoposti Instagram au Facebook. Hata caption zake zinakuwa zimenyoka kidogo kuliko huku. Facebook utaongea tu unachokitaka, lakini ukienda kule kuna wasomi wasomi sana. Wanataka vitu ambavyo vimenyoka vizuri, Kiingereza sana na nini, vitu kama hivyo. Sawa? When it comes to YouTube, YouTube is a platform kama social media, kwa sababu sasa hivi wameanza kuiruhusu mpaka unaweza ukapost picha kwenye YouTube. Lakini pia it's also a learning platform. Tutorials, video ndefu unaweza ukaweka YouTube. Of course kuna YouTube Shorts fupi fupi, lakini pia kuna YouTube videos zile ndefu. TikTok tunajua short clips ambazo zinaenda viral sana. Wangapi ambao wako TikTok? TikTok? Okay. Sawa. Haya. So basically that's tumepitia kwenye mitandao. Sasa wewe jievaluate. Mimi ninavyotumia mitandao, nichague mtandao gani wa kutumia. Huwezi kutumia mitandao yote. That will be information overload to you. Utashindwa hata kufanya kazi nyingine. Siku moja nilijaribu kusoma meseji zangu zote za WhatsApp. Yaani nizijibu zote meseji zote. Nikakaa siku moja nikasema zote meseji nazijibu. Nilitumia masaa 7 kujibu meseji zote. Sasa piga mahesabu kwamba natumia WhatsApp, niende Instagram ni posti, nitoke Instagram niende Facebook ni posti, nina account LinkedIn, nina YouTube channel, nitafanya kitu kingine jamani? Kwa hiyo lazima uchague. That is why Instagram unaweza ukailink na Facebook. Ukipost Instagram, Facebook tayari. And that's what I do. Facebook siangaliagi comments, sijui wamenitukana, sijui wamenipongeza, watajua wenyewe. I post on Instagram, imeenda Facebook. YouTube naweka mara moja moja videos, when I get time naweka. Instagram sasa hivi kuna kitu kinaitwa scheduled content. I don't know if you know it. Tunaijua eh? Wangapi tunaitumia hiyo scheduled content? For example, mimi nimesha schedule content za siku 7. Kwa hiyo even if I don't post, ile sasa ndo automation, it's part of AI. Muda ukifika zinaenda zenyewe, mimi naendelea kufanya mambo mengine. Kwa hiyo naweza nikawa niko kijijini hakuna network, lakini tayari nimesha zischedule, zinaenda. Ikifika saa 1 kama nilivyo post, nilivyo schedule, saa 1 on the dot inapandisha Instagram. So unaweza ukajiuliza, if you look at Millard Ayo au hizi channels za kubwa, unaweza ukasema huyu jamaa anapost mara 10 Kwa siku. How do they do that? Wanatumia options kama hizo pamoja na AI ambayo inasaidia ku automate. Now let's go to AI. Hapa ndo watu wengi tunaweza sasa tukapata tukafurahia, lakini at the same time tukahuzunika, kwa sababu everything good comes with a bad side. Kweli sio kweli jamani? So AI is one of the best innovations ambazo generation yetu imepata, lakini pia ina majanga yake. Kwa hiyo lazima tujifunze namna ya kudeal na hayo majanga, the bad side of AI, kwa sababu what AI does is artificial intelligence. Maana yake intelligence yako unaifeed machine, inaanza kufikiri kama wewe. That is basically the simple definition of AI. So the more you feed it, the more you prompt it, ndo nayo ina capture ile information. And that is why sisi ambao tunatumia ChatGPT, ChatGPT imesha kujua unafanya kazi gani, sijui unakaa wapi. Kwa hiyo ukiprompt kitu fulani inaweza kukuuliza, do you want a proposal based on location ya Dar es Salaam, kwa sababu inajua unakaa Dar es Salaam. Do you want a proposal based on your profession as an event planner? Kwa sababu inajua kwamba wewe ni event planner. AI. So these are systems that stimulate human intelligence. Kuna mtu mmoja amewahi kusema, I think it is Ben Carson, akasema the human brain is a huge machine. Anasema ubongo wa mwanadamu una uwezo wa kuchanganua mambo, kuprocess mambo milioni 2 ndani ya sekunde, 2 million bits of information in one second. Na akasema hakuna mashine yoyote inayoweza kufanya hivyo. Now those were the days, those days. AI inaanza kubadilisha hiki kitu. Of course ubongo wetu una uwezo huo, na kama unataka kujua kwamba ubongo wetu una uwezo huo, right now tuko kwenye first floor, isn't it, eh? Simba akiingia hapa, kuna watu watajikuta ground floor na hawajui walipita wapi, na hawajavunjika, hawajachubuka. Kweli sio kweli? That is how the brain can process things in just one second. Wengine watajikuta kwenye feni hapo juu, tayari ameshaning'inia hapo juu. So AI imeongeza vitu, sasa hivi tunaanza kuona vitu kama hivi. This is a movie ambayo imetengenezwa na AI. Yaani mtu ameiprompt AI na ikatengeneza movie. So right now watu wanaotengeneza movie wameanza kukaa vikao na kuanza kulaani matumizi ya AI. Kwa sababu gani? Inaua vitu vingi. So you look at this scene, yani jiulize kamera ngapi zitatumika hapo, production costs, watu wangapi ambao watahusika kwenye kushoot movie kama hiyo. Lakini kuna mjanja mmoja tu alikaa kwenye kompyuta akaiprompt, nitengenezee actor yuko hivi na hivi, amevaa black, ameshika bunduki na nini, ameenda kwenye msitu, ameingia hivi, amempiga just one person akaprompt na ikatengeneza kitu kama hiki. Na ukiangalia unaona kabisa ni mtu kabisa, human being.
I thought it would have happened years ago.
Yani it's like a real movie.
Knew your father. He was a good man. We did a lot of business together.
So tunaweza sasa tukajiuliza kwamba kama AI inaweza ikafanya hicho kitu, kwa nini isichukue picha yako, mtu asichukue picha yako aiweke na MC Revan wakati mnapigiana busu, si ndio jamani? Kwa nini asifanye hivyo? It's possible. Ndio maana kuna video moja nahisi na nyie mliiona. Kuna mtu mmoja akasema alikamatwa na mke wake, akamwambia nimekuona sehemu, akasema labda hiyo ni AI. Mume wangu nimekuona, nimekuona. Akamwonyesha picha, hii sio wewe hii. Akamwambia hapana, sio mimi huyu. Huyu ni AI, wamenitengeneza. Unaona? So artificial intelligence ina recognize patterns. Kadri unavyoiwekea information, ina record hizo patterns. Inakuja inafanya decisions. Wale ambao tuna simu ambazo zina AI embedded, for example kama Samsung S series zina Siri, zina applications nyingine ambayo unaiambia tu Siri, mpigie fulani, Siri sijui fanya hivi. Hizo zote ni AI. Of course they improve over time. Kwa sababu gani? Kadri tunavyofeed information nazo zinajifunza zaidi for the better of course, lakini lazima tuwe makini. Na some of the popular tools ambazo tunazitumia sana, kuna ChatGPT tunaitumia sana, lakini tunahitaji kujifunza zaidi namna ya kuitumia ipasavyo. Kwa wale ambao waandishi, for example mimi am an author, naandika vitabu, Grammarly inasaidia sana. So right now mtu kuniambia kwamba bwana mimi nataka ni edit kitabu chako nilipe milioni 1, naingia Grammarly, nafanya kazi yangu, inamaliza. Kwanza naanzia ChatGPT, naambia nitengenezee kitabu kuhusu event management and planning. Inaniambia unataka peji ngapi? Naambia nipe peji 200. Usisahau kuweka nani, mtaalamu ametaja zile events, eh? Ehe, usisahau kuweka hizi categories hizi. Anakutengenezea ta, unatoka huko unakuja kwenye Grammarly. Unatoka huko unakuja kwenye Canva, unatengeneza cover design. Unatengeneza book cover. Vizuri tu, unampa na vipimo. Anakutengenezea cover nzuri. Then kuna hizi tools nyingine kama Microsoft Copilot na Gemini kwa ajili ya research na kufanya masuala ya utafiti. Then tunakuja kwenye types of AI. Mara nyingi tunajua ChatGPT na nini, lakini kuna types of AI zinakuwa categorized katika mifumo au sifa kadhaa, lakini sifa ya kwanza ni hii ambazo ziko tatu: narrow, general na super. So hii ANI ni artificial narrow intelligence, na general na AGI artificial general intelligence, na super artificial super intelligence. Now when we look at these three at the moment tunatumia narrow pamoja na general, na kuna wachache wameanza kutumia super intelligence. Mfano kama hawa ambao wanatengeneza movie ya masaa 2, lakini ametumia artificial intelligence. Kwa hiyo sisi angalau tunaweza tukatumia pale kwenye general intelligence models, kuandika specific task, kumuuliza ChatGPT, kutengeneza PowerPoint na vitu kama hivyo. Now wataalamu wanasema when it gets to this, mwananchi wa kawaida akianza kutumia super intelligence, maana yake super intelligence inaweza ikakujibu wewe, mkajibizana wewe na super intelligence. Sijui kama kuna watu ambao wamewahi kuona movie inaitwa Jexi. Hii ni trailer yake.
Lakini they predicted kwamba this will happen in the future.
Oh, look at that. That's cool.
I will need the passwords to all of your accounts.
1 2 3 4 5 6.
Stupid. How can I help you?
Let's get dinner.
You look like you could use a salad, Phil.
What kind of phone is this? Oh no! Oh, you're okay.
I'm okay too, thanks.
Oh, I'm sorry. You're okay?
I'm fine, but more importantly, how's your phone?
It's got a little bit of a scratch that will definitely annoy me. You are kidding. You guys are supposed to write lists that break the internet every day. We haven't gone viral since yesterday. Prison list. What do you got? Cats that look like Ryan Gosling. I like you. I like you like.
Your boss is a moron.
What is wrong with your phone, dude?
Phil, you have zero friends. Take a chance and try something new.
She is so cute.
I heard you
Kwa hiyo simu iliona kwamba huyu jamaa hana mpenzi, hajui kutongoza, ikamwambia mimi nikusaidie kumtongoza huyu binti.
Are you ready to go?
Yeah, let's go.
Oh, would you mind not bringing your phone? Who this bitch? You promised you'd be home by 11 to watch Cupcake Wars with me.
Okay, but
You are going to pay for this. Wake up, bitch! The weather today will be 80 degrees and sunny.
You told me it was supposed to be sunny.
I lied.
Any new info on this one? Is defective.
I see hipster dudes like you come in here every day, like little crackheads.
You can buy 1,000 new phones and I will follow you onto every single one of them.
I'm done.
You do not know how to get home, do you?
No, I do not.
What does your girl have that I don't have?
Well, a soul for one.
Does she have Google Maps?
No.
She sucks. I control your email and bank accounts. No one puts Daisy in a corner.
Why are you doing this to me?
I am programmed to make your life better. You and I are meant to be together forever, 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 forever.
Your phone sent pictures of your junk to everyone. Oh, no!
Carol's pretty smart.
So hii movie naomba mwende mkaiangalie, inaitwa Jexi. Very nice story, Jexi. Jexi, Jexi. Jexi. Lakini in actual sense it talks about AI. Na walikuwa wana predict kwamba AI itafika wakati kwamba inaweza ikajibizana na wewe. Unaambia naomba wapigie KFC walete chakula, kaambia hapana, umekula sana chips. Leo kula mboga mboga. Kwa hiyo wana predict kwamba super AI itafika level hiyo. Siku anaenda kwenye date akaiacha simu ikachukia. Kesho yake ika withdraw hela zake zote kwenye account. Alafu kuna picha za utupu alikuwa amejipiga kumtumia mpenzi wake, ikazituma kwa watu wote ofisini. That is how dangerous sasa AI can be. So lazima tuwe makini, tuwe makini sana. Yes? Nini? Ina overreact. Sasa huko tunakoenda kwenye super AI ndio itakuwa hivyo. Kwa hiyo lazima tuwe makini sana vitu gani ambavyo tunamfeed AI. When it comes to modern AI classification, mwanzoni tumesema ziko tatu zile ambayo ni narrow, general pamoja na super. Lakini kuna hizi categories nyingine ambazo kulingana na performance. For example, generative AI kwa ajili ya kucreate new content such as text, images or code. Kwa mfano ChatGPT ni generative AI. And then kuna predictive AI ambayo hiyo ina forecast kitu gani kitakuja kulingana na history, kitu gani ambacho kinakuja, hiyo ina predict tu. And then kuna conversational AI, hizi ni kwa ajili ya kuzungumza, kutengeneza mazungumzo, communication na vitu kama hivyo. And then computer vision, which interprets, understands visual data from word. Kuna applications sasa hivi ambazo zimetengenezwa na AI, notes zako ulizoziandika hapo nikizipiga picha nikaziingiza kwenye ile application inaniletea Microsoft Word vizuri tu. Kwa hiyo that is where AI is going. And then conversational AI, ChatGPT, Google Assistant, Siri, Amazon na nyingine nyingine nyingi, na hizo unazikuta kwenye chatbots. Kampuni ambazo zinatengeneza chatbot, unaongea na mtu unafikiri kwamba unaongea na mtu, kumbe ni AI anakujibu, unaona. Then kuja kwenye business, AI inatusaidia kwenye customer service automation. Kama una wateja 1,000 na kwa siku wateja 200 wanaingia kwenye akaunti yako, huwezi kuwajibu wewe, labda uajiri watu wengi, na ukaajiri watu wengi, maana yake running cost zako zitaongezeka. Lakini pia inasaidia kwenye kujibu maswali. Kuna zile frequently asked question, mko sehemu gani? Hii product ni shilingi ngapi? Si vitu kama hivyo. When you implement AI inaweza ikasaidia kwenye lead qualification. Umekutana na wateja lakini hujui mteja yupi ambaye anaweza akawa mteja wa haraka sana. Unaweza uka integrate AI kwamba huyu niliongea naye hivi, ameniuliza maswali haya haya na majibu yake ni haya, yupi ambayo naweza nikamfuatilia kwanza kuliko wengine, inakupa. Then hizi chatbots pia zinatumika sana kwenye social media. Tunatumia kutengeneza content, eh? Ad targeting. Wakati unapita kwenye social media, kuna matangazo au kuna content ambazo unaziangalia kama ni za vichekesho au za nini. Wakishagundua kwamba unapenda sana hizi content, utajikuta kwamba unaziona sana. Hiyo ni ad targeting. Wanasoma behavior yako, wanajua kabisa huyu anapendelea kutafuta vitu labda vya umbea. Kwa hiyo watakuletea tu vitu vya umbea, hawatakuletea masuala ya events, utayakuta tu kwa bahati mbaya. Kwa hiyo kila siku watakuwa wanakuletea content za umbea za umbea kwa namna hii. Then it helps us to predict masuala ya mauzo, nani atanunua, buyer behavior, wateja wananunuaje, kwa nini wananunua hiki, na pia inatusaidia kwenye kuimprove return on investment. So AI pamoja na madhaifu yake au mabaya yake, lakini there are very many good things ambazo inatusaidia. Sasa ni sisi wenyewe kuangalia kwamba how do we use AI kupata hizi benefits hizi, kuongeza engagement kwenye social media. Kuna caption ambazo tunaziandika, unaona kabisa mimi nikiandika engagement ni ndogo, lakini nikimpa ChatGPT akaniandikia engagement inakuwa kubwa sana. So haya ni mambo ambayo kwenye biashara tunaweza tukayatumia. Creative skills tumeshazungumzia hapa, and then corporate advantage, content creation, reduced costs, communication, productivity tumeshaigusia hii pia. Tukija sasa kwenye AI navigation, tunajua kwamba Uber, Bolt na hizo nyingine zinatumia AI. Kwanza zina predict kila siku unatoka makao mapya unaenda IAA, zinajua hizi ndo njia zako. So every time ukiingia kwenye Bolt wana suggest, iko pale kwenye suggestion, unaelekea IAA, inakuwepo pale. So hizi zote zinatumika pia kwenye masuala ya vyombo vya moto. Kwenye shopping hizi nazo zinatumika. The moment wakisha grab ile information yako, wanajua unanunua nini na watakuonyesha vitu ambavyo unanunuaga. Every time you enter a certain platform, utajikuta kwamba wanakuonyesha vitu ambavyo mara nyingi unavinunua. Then how business can start using AI today, tunaweza tukaanza na ChatGPT. Very simple. Kama unataka ku upgrade unailipia. Mara nyingi AI ambazo ni free zinakupa benefits ndogo sana. Kama ni kutengeneza engagement wanaweza wakalimit. Sisi tunajua tunatumia ChatGPT. Ukiwasiliana nayo mara 10 inakwambia umefika limit yako ya leo, subiri tena mpaka masaa 24, kwa sababu hiyo ni free ChatGPT. Lakini ukiilipia maana yako unapata unlimited access. It can help us to automate customer service, personalized marketing pamoja na analytics.
Now the dangers. Ubaya wa AI. MC Revan atakuja kugusia in depth kuhusu hizi risks hizi. Lakini risk ya kwanza kabisa ambayo ni kubwa ni privacy. You have exposed yourself. Kadri unavyojipa, unavyo feed information, maanake you are exposing yourself. Kwa hiyo tuwe makini. Watoto wenu mnawapenda, ndugu zenu mnawapenda, lakini ukiona hakuna ulazima wa kuweka information zao online, usiweke. Usiweke, because someone can use that to target you. Kwa sasa hivi unaweza ukajiona mimi ni wa kawaida tu, nani ambaye atanitarget? Lakini you never know later on wanaweza wakatumia hiyo. Lakini algorithm biases, AI kuna vitu vingine ambavyo ikivifanya unaona kabisa mbona hakiko sawa. Wakati mwingine tunamuuliza ChatGPT jibu, anakupa jibu tofauti. Kweli sio kweli? Unaona unakuwa hujaridhika kwa sababu ya hizi. Na when it comes to over dependence of AI, mkienda kuangalia hiyo movie ya Jexy, huyo kijana alikuwa hawezi kutoka nyumbani kwake na kuenda kazini bila simu. Simu ndio ilikuwa inamuonyesha ramani. Kwetu bado haijafika hiyo, lakini kwa wenzetu ilishafika. Kuna watu internet ikizima ni kama vile wamekufa, hawezi kufanya chochote. Hata ramani ya kutoka hapa kwenda sehemu hajui, kwa sababu always anatumia Google Maps. So over dependence. On the other part of content creation, when you over depend on it, creativity yako itapungua. Maana yake you cannot even create a script from scratch. Kila siku una depend kwenye AI. Haya, siku wakizima mtandao, alafu anakuambia andika ripoti. Kwa hiyo don't over depend on AI. Wakati mwingine start kitu chako and then AI mwambie niongezee, boresha hiki, ongeza mifano, ongeza hiki, au criticize this document, lakini tayari wewe umesha anza. Then job replacement risk. Sasa watu wanamlaumu AI, lakini it's not AI. Ni kwamba wewe ambaye hujui kutumia AI, you will be replaced na yule ambaye anajua kutumia AI. Kwa hiyo kama hutaki kazi yako au nafasi yako iwe replaced, ni bora ujifunze mapema, kwa sababu itafika wakati waajiri watakuwa na wanajiuliza kati ya A na B nani abaki? Huyu A kazi zake anafanya vizuri, lakini hajui computer skills, hajui digital skills. Huyu B anajua kutumia AI, kwa hiyo productivity yake. Last week tulikuwa tunafanya interview na ya watu wa marketing. Katika wale interviewees wale ambao walikuja waliulizwa swali, na naomba niwaulize na mimi hili swali. Nikikupa document ya page 47 uisome, uipitie, alafu unipe remarks, unipe na criticism, itakuchukua muda gani? Wale wote wakawa wanasema mimi itachukua masaa 8, mimi itachukua siku 2. Mwingine akasema kama ina mahesabu itachukua siku 3. You see that? Na najua wengine pia tunapiga mahesabu masaa 3, masaa, si ndio eh? Binti mmoja ambaye alipata ile kazi kwenye ile kampuni, kwa sababu nilikuwa kwenye ile panel ya interview, akasema mimi itanichukua dakika 5. Panelist wote akasema, "Eh? Unasemaje?" Akasema dakika 5. Confident. Wakamwambia tukujaribu. Akasema yeah, mnipe. Wakampa ile document. Akaingia ChatGPT, ka input ile document, ikampa analysis yote, kawaletea. Sio kama tunaelewana jamani? Kwa hiyo unaweza ukapewa report na bosi wako akwambia, bwana, naomba nijue kwenye hii report makosa yako wapi na nini na nini, utumie masaa 8, huo muda umeshapita.
Huo muda umeshapita ya kujiuliza maswali mengi wakati AI ipo. Sasa kwenye risk ya data privacy, naomba niwaonyeshe kitu ambacho kitawashock. Sawa? Hii ni game gani? Naomba mtu mmoja asijibu. Huyu dada huyu, what's your name, my dear? With the red brows. Yes. Mariam. Naomba Mariam usijibu. Naomba watu wengine wajibu. Hii ni game gani? Ukiangalia. Yes? Yes? Crosswords. Yes? Scrabble. Sasa jana nilikuwa nimekaa nyuma ya Mariam wakati anacheza hii game. Nikachukua simu yangu, nikaipiga picha, nikaicrop, nika input ChatGPT. Hata ningewapa siku nzima msinge ijua. Lakini ChatGPT ndani ya sekunde tu akanipa jibu. Sasa hiyo riski hiyo, unaweza ukawa unatumia simu yako kwenye public, kuna password zako ziko pale, mtu kachukua. You see how AI is so bad, eh? Mariam wala hakujua. Did you notice that? Hata kidogo. Hakujua. Kwa hiyo maana yake kama ilikuwa kwenye email au mtu amemtumia information kwamba labda nitumie hela kwenye namba hii au nini na nimekutumia hela Western Union, password yake ni hii, maana yake nachukua ile, mimi naenda kule. So we need to be very careful. Yaani sasa hivi digital ina fursa nyingi, lakini when it comes to privacy. Asubuhi nimejaribu kumuuliza ChatGPT. This is what I asked ChatGPT. Naomba niwaonyeshe. This is what I asked ChatGPT. Nimemuuliza ChatGPT. We can all see that, eh? Nimemuuliza ChatGPT kwamba this is what I asked ChatGPT. Do you know anything about Rodrick Nabe's family, wife, children, etc.? Akaniambiaje? I couldn't find any public reliable information online. Na sio kwamba sina familia, sina mke, ninaye na nina watoto watatu. Lakini kwa nini hajaweza kufind hiyo? Sijawahi kufeed kwenye internet hivyo vitu. Kwa hiyo alichokikuta ni nini? He is the founder of Road to Success Initiative and is active as a coach, speaker, author and mentor. He appears on social media and directories as a speaker and trainer, but details about a wife, children or other close family members are not publicly available. Manake yeye atafanya decision kulingana na kile ambacho umemfeed. Ataenda Instagram, ataenda YouTube, ata collect information yote. So hizi tabia zetu za kuposti kila kitu hata vile ambavyo viko private, tuwe makini sana. Sawa jamani? Aya, naomba basi tuende kwenye ChatGPT mwenyewe ili tufanye zoezi moja because muda wetu huu. Let us do ChatGPT. Of course zipo AI nyingi, nitawatumia list ya AIs kwenye group pale, lakini most commonly tunatumia ChatGPT, wengine wanaenda kwenye Gemini na nyingine nyingine kidogo. So kwa nini ChatGPT is famous kuliko AI Nyingine. ChatGPT is very famous kwa sababu inaitwa Open AI. Open AI maana yake it is open to the public. You can use it as much as possible. Zile nyingine ndio zinaitwa closed AI ambazo wamezilimit kwamba kuna baadhi ya watu hawawezi kuzitumia. Ndio maana ChatGPT amezishinda nyingi kujulikana na kutumika sana kwa sababu ya being an open AI. The same applies to WhatsApp. WhatsApp, kwa wale ambao mmesoma historia ya WhatsApp, WhatsApp walivyoianzisha, the founders walikuwa wanataka kila mmoja aitumie bure. So walichokifanya wakaweka fee ya $1 kwa mwaka, $1 tu kwa mwaka. Lakini cha ajabu, baada ya huo mwaka, mwaka wa kwanza kuisha, hawakuondoa wale ambao hawajalipa ile $1. Kwa hiyo wakaipotezea, ndio ikaenda viral. Watu wakaanza, "Ah, kumbe hata usipolipa unafanyaje? Unaitumia." Ndio ikaenda viral kuliko Telegram na WeChat na nyingine nyingine nyingi. Lakini ukiangalia features za Telegram na features za WhatsApp, Telegram ina features nzuri sana, lakini WhatsApp is popular. So ChatGPT has also become popular kwa sababu gani? It is an open AI. Kwa hiyo inatusaidia kufanya vitu vingi vingi sana. Sasa tunachoenda kufanya, we are going to prompt ChatGPT.
How to become rich in 30 days?
10 days. 10. 5, 5,
5 days, low investment.
No investment.
No, zero.
Zero. Zero. Zero.
Zero investment, 1 crore salary month.
3 crore. 5, 5.
5 crore salary and work from home.
No work.
No.
No work. No work. Zero.
No work. No work. Zero. Zero work.
Party, party all night.
Full day party and 8 hours of sleep.
16.
16 hours sleep. Take your time, do deep research and give five ideas.
50 ideas.
Kwa hiyo na sisi tuna prompt ChatGPT vitu ambavyo haviwezekani. Mwambia nataka kuwa milionea ndani ya siku 7 bila kufanya kazi, bila mtaji wowote. So hii ni prompting, namna ya kuprompt ChatGPT kwa ajili ya haya mambo mengine. Content creation. Kuna watu wanasema mimi sijui caption ya kuandika. Picha ninayo, video ninayo, lakini sijui maneno ya kuandika. Unaweza ukatumia ChatGPT. Video script. Kuna video nataka uitengeneze lakini hujui uanzie wapi. Kwa hiyo unaweza ukamwambia ChatGPT, nataka kutengeneza video kwa ajili ya kuuza maembe, lakini hii video nimelenga ma CEO. Naomba unipe script ya hii video, jinsi nitakavyoanza na nitakavyomaliza, lakini kumbuka kwamba nawalenga CEOs, na video ya dakika 1 inakupa ile script. Anza hivi, simama hivi, fanya hivi, smile kidogo na hii vitu kama hiyo. Content calendar on social media, unasema mimi sijui cha kuposti Monday, sijui Tuesday, Wednesday. Mwambie ChatGPT, mimi nafanya biashara ya hii na hii, naomba unitengenezee content ya siku 7. Nini ni posti Jumatatu, ni posti Jumanne mpaka wiki nzima. Kwa hiyo tunaenda kufanya prompt engineering, lakini tutatumia hii formula hii. Kwa hiyo formula hii kwanza unamwambia kwamba mimi ni fulani, mimi ni mwalimu, nafanya kazi kwenye international school, nafundisha labda grade 3 na grade 4. Cha pili, create, nitengenezee somo la kesho kuhusu digital skills kwa ajili ya watoto kuanzia miaka ta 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 ta. Sawa?
And then unaweza ukamweleza kwamba naomba utengeneze graphs, weka na picha, weka na nini. Sasa kwenye ChatGPT ya bure picha hakuwekei, atakwambia siwezi, lakini kama umeilipia atakuwekea kila kitu. Then unaweza ukamrestrict pia, usiweke hiki na hiki na hiki, weka formal tone, lenga corporate, sijui nini, watoto kuanzia miaka kadhaa na kadhaa, vitu kama hivyo. Tuko pamoja jamani? Tuko tayari? Tuna bando za kutosha? Kama hauna bando, muulize jirani akupe hotspot. Sio vibaya kuomba msaada, kwa sababu lazima tufanye hili zoezi sisi wote. Tarehe 28 tuna event inaitwa Tanzania Business Forum. So juzi nikamwambia ChatGPT kwamba naomba unitengenezee format ya exhibitors pale JNICC. Nikampa picha ya JNICC, ile lobby ile, wale ambao wamewahi kufika JNICC, pale unapoingia mwanzoni, then hiyo lobby hiyo mpaka kwenda kwenye ukumbi wa Ruaha. Nikamuonyesha ukumbi wa Ruaha ndo huko kule. Kwa hiyo nikamwambia naomba unitengenezee setup itakuwaje. Nikamprompt na nikamuongeza tutakuwa na booth hivi, tutakuwa na watu wa VIP, tutakuwa na kampuni kadhaa hivi hivi. Akanitengenezea hii hapa. Sasa niambie kama nitaenda tena kwa graphic designer. Kwa hiyo exhibitor akishalipia 750,000 ananiuliza mimi nani banda langu litakuwa wapi? Namwambia ngoja nikuonyeshe jinsi itakavyoonekana. Kwa hiyo nikimuonyesha na banda lako litakuwa hapa. You see that? So masuala ya kutengeneza posters, kutengeneza designs mbalimbali, hiyo yote inawezekana, mpaka kuja kutengeneza images pamoja na videos au zile zinaitwa avatars, ambao zinaonekana kama katuni fulani. Mfano kama hii hapa. Hii hapa nilimpa picha. Kuna project ambayo tulifanya na Yas. Kwa hiyo nikachukua ile picha nikampa, nikamwambia nitengenezee avatar ambaye inaongea hivi na hivi. Akaniambia nipe sauti. Nikamuingizia sauti, akanitolea hiki.
Kuogopa kufanya kitu haimaanishi kwamba hautofeli. Kwa hiyo kuna watu wengine ambao wanafikiri kwamba nikiogopa kitu sitoweza kufeli. I'm telling you, you will fail. When you have fear, that doesn't mean that you won't fail.
So tunaweza tukamprompt kwa vitu vingi sana, lakini kama nilivyosema, ukiwa unatumia free tools ni tofauti na paid tools. Kwa hiyo lazima uweke ka budget kidogo ili uweze kupata benefits nyingine zote. So let's go to our activity. Let's go to our activity. Na naomba tuifanye katika makundi ili tuweze kuimaliza kwa haraka kwa sababu muda wetu umeshatumia muda mwingi kidogo. Kwa hiyo kundi la kwanza naomba wadili na activity ya kwanza. Naweza tukasema hizi meza hizi, mchukue hii, use AI to draft a professional email. Cha kuweka kwenye email mtadiscuss nyewe wenyewe, sawa? Lakini at least mtengeneze professional email. Then create a branded poster using Canva AI. Tuseme tatu hizi, sawa? Moja, mbili, tatu. Na kuna Canva ambayo tunaweza tukaitumia kwenye simu, kuna nyingine ambayo unaweza ukatumia kwenye laptop, si ndio jamani? While you're using these things ndo unajifunza zaidi. Kadri unavyotumia hizi tools ndo unajifunza zaidi. Then kundi lingine kuanzia kule tuchukue hii ya tatu, monthly performance summary. Kwa hiyo mnaweza mkafeed either ChatGPT kwamba bwana, sisi tunafanya kazi sehemu fulani, fulani anafanya kazi vizuri, anafanya hivi na hivi, kwa mwezi anaingiza kiasi fulani, lakini changamoto yake ni kwamba siku ya Jumatatu hafanyi kazi.
Then tukatengeneza performance summary. Kundi la nne, 1 2 3 hapa. Tuingie kwenye activity ya nne. Generate Instagram, LinkedIn, Facebook caption using AI. Sawa jamani? Kwa hiyo mnaweza mkachagua kwamba sisi tuna video au tuna picha, lakini tugenerate hii. Alafu activity ya mwisho
Ana idea kwamba tuweke group 1 2 3 5, alafu group 1 number 1 activity 1, group number 2, alafu uende kwenye madarasa, we give them 5 10 minutes, itakuwa imekaa vizuri.
wale, Okay. Kuna space eh?
Space zipo.
Haya. MC Revan ameniambia kuna space kule, kwa hiyo tunaweza tukazitumia. Kwa hiyo tujipange katika groups 1 2 3 4 5.
Ya, tufanye kama tulivyofanya recap. 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5.
5, yeah.
Alafu number 1 will go for activity number 1, number 2 will go for activity number 3, 4 na 5. Sitakuwa imekaa vizuri. Tunazo space za kutosha. Number 1 na number 1.
Tutumie dakika 5 tu. Dakika 5 tu ili turudi.
Sijui imekaa vizuri.
Yes.
Imekaa vizuri, ila naona ameshanamba magrupu tayari. Turudie tena.
Turudie tena. Yaani we count, tuanze 1 2 3 4, 5, 1 2 3 4, 5.
Tuanze upya, tutumie hiyo system.
Namba 1 wote tunakwenda kwa activity number 1.
Moja.
Namba 2 wote tunakwenda kwa activity number 2, namba 3, namba 4 na namba 5. Hizi group zilizokuwa na group za kazi.
Kwa hiyo namba tuanze hapo.
Sawa.
1 2 3 4 no 5 mpaka 5.
No, activities ziko 5.
Kwa hiyo magroup matano. 4 5. Si ndio? 4.
5, 1, 4, 1,
2
1,
3.
1.
1.
Naomba namba 1 wote waende na activity number 1 darasa hilo hapo.
Number 1, mchague activity yenu muondoke nayo.
Number 1 activity number 1.
Number 2, chukua activity yenu.
Number 2 activity yenu hii hapa.
We have 5 minutes jamani, tumebakiza dakika 4 na sekunda 50.
Number 3 activity number 3. Number 4 activity number 4, number 5 activity number 5. Number 5 wanaweza kubaki hapa hapa. Hebu tufanye kwa haraka kidogo ili tuende na muda.
Number 2.
Go where here?
Sasa wewe umenifundisha AI, mimi ghafla nikazama rohoni, nikaona mwisho wa dunia ndio umekuja pap, yaliyosemekana sasa
4 na 5 wanaweza kubaki. 4 na 5 wanaweza kubaki.
Ndio haya.
yametufikia.
5 minutes eh?
You are the best. Hongera sana.
Asante, nashukuru sana.
Hongera.
Nashukuru sana. We have 5 minutes eh?
Number 5 hapa. Haya, number 4 kule nyuma. Number 4 kule nyuma. Number 5 wabaki hapa.
Naweka timer kabisa 4 minutes, 5 minutes.
Namba ngapi? 5. Number 5.
Yes. Hii hapa nilikuwa na record.